Kaka, mambo?
Poa, poa za kwako.
Nzuri tu. Samani, naulizia hichi ndo kijiji cha Mwendaule?
Ah, ndo hiki ndo chenyewe.
Samani, kuna mtu namuulizia anaitwa Salimu, unamjua?
Salimu.
Eh.
Salimu. Kwa nini unamuuliza Salimu?
Salimu ni baba huyu mtoto.
Afadhali nimepata mtoto kutoka kafara. Na huyu sitomwacha salama. Na nitamshughulikia haraka iwezekanavyo. Sawa. Sawa. Na nikuulize. Huku alikuelekeza nani huku?
Maana alikuwa kule mjini, alisema anakuja huku nyumbani, ni mwezi ushaisha. Lakini nikimtafuta kwenye simu simpati, ndio maana nikaamua nifunge safari nije huku.
Ah, sawa. Sasa sikiliza. Mimi sikushauri uendelee kuingia kwenye hichi kijiji.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe unamtafuta huyo Salimu. Salimu alishapotea.
Amepotea?
Na tangu amepotea, ametafutwa sana, lakini hajaonekana. Hajaonekana eh? Sasa sikushauri uendelee kuingia.
Nimejaribu kumuelewesha Masha lakini amenikatalia. Naona msimamo wake bado ni ule ule.
Sawa, nimekuelewa na nimekusikia vizuri. Sasa nisikize kitu kimoja. Hiyo kazi aliyokupa Masha kugema mafuta, naomba kuanzia leo uiache na usiifanye tena. Na kingine kuhusu hilo swala ambayo yeye analolifanya na hataki kuliacha, hilo nitazungumza naye mimi mwenyewe, na asiponisikiliza basi nitafahamu nini cha kufanya. Wewe unaweza kwenda.
Sawa baba.
Habari mkuu.
Sina haja ya salamu. Ninachohitaji unipe habari ulizozikusanya siku ya leo. Unawashwa eh?
Ah, hapana. Nilikwambia Sauda, ni mimi nikiwa upande wako ujue umepata mtu sahihi.
Embo acha kujizungusha, twende kwenye pointi.
Sauda, nimemjua mkuu.
Mwaya, mbona una mabegi? Unaondoka hata bila kuniaga?
Daka mpenzi wangu, siwezi kuendelea kuishi kwenye hichi kijiji.
Kwani kuna nini? Mbona umechukua uamuzi kama huo?
Daka, namba yako ninayo, nazidi kuchelewa, nitakupigia.
Nimekwambia nani mkuu? Unaniigizia eh? Si ndio? Unaniigizia eh? Banda nakuua. Nakuua Banda. Mkuu nani? Unaniigizia si ndio? Mkuu nani nimekwambia? Wewe mkuu ni nani? Nini? Wewe si nimekwambia niambie. Nakwambia mkuu nani? Banda nakuua. Nakuua! Nakuua wewe!
Masha, tulikubaliana nini? Masha mwanangu, kuna tatizo gani?
Baba, Mzee Ngadu amemuua Latifa na Rehema bila sababu yoyote. Nahitaji kulipa kisasi,
Siku zote hasira ni hasara, na ukumbuke mzee Ngadu naye ana nguvu.
lakini naamini za kwangu ni zaidi. Haniwezi.
Hata kama una nguvu, na sikatai, ni kweli mwanangu una nguvu, lakini unachotakiwa wewe ni kuingia kwenye ngome ya mzee Ngadu na ukaujua udhaifu wake ili uweze kupambana naye. Na kwa sababu mzee Ngadu anakuhitaji wewe, basi tumia udhaifu wake ili uweze kumshinda vita.
Unamaanisha nitembee naye?
Sina maana hiyo tena, sina maana hiyo kabisa, ila ili uweze kushinda vita hiyo, basi ni lazima uingie kwenye ngome yake na ukamchunguze, na ndipo utakapojua madhaifu yake ili uweze kuishinda hiyo vita.
Nitawezaje? Kwa sababu mimi pia ni mchawi, nikiingia lazima atajua.
Nataka nikutengeneze kwenye miili miwili. Mwili mmoja utabaki hapa ambao utakuwa na uchawi, alafu mwili mwingine utakuwa hauna uchawi, ndio utakwenda kuutumia kwa mzee Ngadu. Hata kujua kama wewe ni mchawi, hapo lazima utamshinda na utashinda vita yako ili uweze kulipa kisasi. Hebu nitazame.
Najua baba, lakini ilibidi tu nifanye vile.
Hapana, umekosea sana tena sana. Kama kisasi chako ulishakifanya, sasa kwa nini unaendelea kufanya vitu ambavyo havina msingi mwanangu?
Nisamee babangu, lakini siwezi nikawacha wale. Yaani nimepanga nimalize mmoja baada ya mwingine.
Hilo ni kosa, tena ni kosa kubwa ambalo umelifanya. Umewaingiza watu kwenye kosa ambalo hawajalifanya na wala sio watu ambao walikukosea wewe. Kama kisasi chako umekifanya, usitake miungu ikakasirika kwa kuwakosea watu ambao hawahusiki. Hilo ni kosa mwanangu. Kazi yako umeshamaliza, kwa nini usiachane na hayo mambo mwanangu?
Utanisamee baba, na kuheshimu sana, tena zaidi ya sana, lakini kwa hili naomba uniache.
Hana tofauti kabisa na wale bibi yake, yaani ni mbishi mbishi, hataki hata kusikiliza.
Aisha, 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 unaamini itafanya kazi eh? Itafanya eh? Itafanya.
Lufyambo, najiamini sana na huwa ninachotaka kufanya hakijawahi kufeli hata siku moja.
Sawa, sawa, sawa. Aisha, Aisha, mimi nakuamini, nakuamini.
Basi
Na niko upande wako, niko upande wako.
Tunamwangusha Sauda eh? Tunamwangusha eh?
Tulia uone. Jambo limeisha. Tusubirie tu maiti na msiba, tujiandae kwa mazishi.
Kweli Aisha eh? Yaani wewe ndio maana niko upande wako. Ndio maana nakuamini eh? Nakuamini. Kweli. Wewe hapo, wewe, yani siku ukiwa mkuu, siku mkuu pale Kilingeni pale. Yani unakuwa bonge la mtu, yani unakuwa bonge la mtu. Unajua? Yani kwanza utapendezea. Unajua utapendezea eh.
Wewe vipi?
Aisha, nisikie.
Vipi?
Nisikie.
Wewe maji unayo? Mbona anatumia muda mwingi sana? Analisha au? Sijali kula makande. Ah, jamani. Walufyambo. Jamani. Lufyambo. Hii muda unaenda. Ngoja nimfuate. Lufyambo.
Muda wote huo.
Twende.
We, vipi mbona sikuelewi?
Sauda. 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 Aisha. Aisha amekutegea tego.
Tego?
Sauda. Nataka kujua. Nataka kujua eh? Nataka kujua. Njoo. Njoo.
Basi kuelewi Lufyambo.
Utanielewa. Subiri. Subiri. Njoo. Umeona eh? Umeona. Umeona. Aisha amekutegea. Aisha anataka kuhakikisha kwamba jua la kesho asubuhi haulioni.
Eh?
Aisha. Ile ni rezi nyekundu ikimaanisha kwamba ni kafara. Aisha anataka kutoa kafara.
Aisha anazidi kuchochea kuni kwenye moto. Hey, nitamfurahisha. Nitamkomesha. Yaani huyu Aisha inabidi niepue dawa yake hata kama bado haijachemka. Hata kama bado haijachemka niepue. Hawezi kunifanyia hivi. Hawezi kunifanyia hivi kabisa. Nitamkomesha. Komesha. Nitamkomesha Aisha.